Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa 10 2021, juma la 28 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Warumi sura ya kwanza aya 16 mpaka 25. Sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu, waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yameonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya mwanadamu na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Neno la Bwana. Mwimbo wa katikati. Kiitikio: Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Kiitikio: Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kiitikio: Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Injili inatoka Luka sura ya 11 aya 37 mpaka ya 41. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimuita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Wilfredi wa Yorko, askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.